Tofauti ya sita, Nandy ana collaboration tatu za kimataifa ambazo alifanya na Willy Paul, Joy Boy na Koffi Olomide. Wakati na Zuchu naye ana collaboration tatu za kimataifa ambazo alifanya na Daddy Porism, alifanya na Toss, pia alifanya na Joy Boy. Hiyo ndio tofauti ya sita. Tofauti ya saba, nje ya muziki au nje ya muziki, Nandy ametengeneza himaya ya biashara kuliko Zuchu. Nandy ni mmiliki wa kampuni ya Nandy Bridal ambayo inatoa huduma kwa maharusi. Pia ana Nandy Festival, pia ni balozi wa kampuni mbalimbali yanayotengeneza bidhaa mbalimbali mfano za nywele, vipodozi na kadhalika. Hiyo ndo tofauti ya saba. Tofauti ya nane, Nandy ni mkali wa melody katika uimbaji, lakini sio mwandishi mzuri. Ndiyo sababu ya nyimbo zake, na ndiyo sababu nyimbo zake nyingi Nandy ameandikiwa ukilinganisha na Zuchu. Zuchu anaandika sana kutokana na kuandika sana na ndio mojawapo ya kuwepo pale WCB au Wasafi, na ndio kigezo mojawapo cha kusainiwa katika lebo ya Wasafi. Lazima uwe mwandishi mzuri au lazima uwe unaandika sana. Kwa ndio tofauti ya nane kati ya Zuchu na Nandy. Kwa Nandy ni mkali wa melody, Zuchu anaandika sana. Tofauti ya tisa, Nandy hatokei familia ya mziki kama ilivyo Zuchu ambaye mama yake ni mwanamuziki ambaye ni malkia wa taarabu nchini. Tunamfahamu kama Khadija Kopa. Tayari ameshatengeneza himaya yake kwenye muziki kwa miaka mingi mingi sana. Hiyo ndo tofauti ya tisa. Tofauti ya 10, tayari Nandy amefanya show nyingi. Ndio, Nandy kafanya show kubwa za kimataifa kuliko Zuchu. Nandy ameweza kufanya tour kwenye nchi kama Kenya, Marekani na nchi zingine mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya mwisho au tofauti ya 10 kati ya Zuchu na Nandy, kwamba Nandy kafanya show nyingi sana za kimataifa na kubwa, na pia kaandaa tour nyingi sana. Mfano wa tour, alifanya tour moja Kenya, alifanya tour nyingine Marekani na sehemu zingine mbalimbali za nje ya nchi. Lakini Zuchu hajawahi fanya tour. Lakini show.